Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Rais wa Burundi PIERRE NKURUNZIZA amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Ikithibitisha kifo hicho, serikali ya Burundi imesema kimetokana na mshtuko wa moyo. Vyombo vya habari nchini humo awali viliarifu kuwa mkewe Nkurunziza alipata maambukizi ya virusi vya korona. Serikali imetangaza siku 7 za maombolezo kuanzia leo. Na sasa hivi tunaungana na mwandishi wa idhaa ya BBC ya Maziwa Makuu kutueleza zaidi kuhusu Rais Nkurunziza, Robert Misigaro. Na Robert, taarifa za kushtusha bila shaka. Serikali imetoa taarifa zaidi kuhusu kifo cha PIERRE NKURUNZIZA.
Kwa saa hii sasa hakuna taarifa nyingine wametosha isipokuwa yale wameeleza kwenye Twitter kwamba Rais Nkurunziza amefariki kutoka kwa nyuma kukata moyo, na wametangaza kwamba kutakuwa siku 7 ya kilio, na tena wamefungua kitabu wale ambao wanataka kuja kueleza nini wanasikitika nayo waweze kuandika kwa kitabu kile.
Naam, Robert, nini tunafahamu hasa kuhusu taarifa za mke wake Nkurunziza, Mama Denise?
Mambo mengi yanasemwa kwa kuhusu afya ya mke wake. Kuna wengine wanatangaza kwamba ameenda kujitunza maradhi ya COVID-19, lakini hakuna uhakikisho hata mmoja tumepata. Tumeuliza kwenye ofisi yake, hakuna hata mtu mmoja anahakikisha ni kitu gani ameenda kujitunzisha.
Tayari kulikuwa kuna mrithi wake ambaye yuko tayari kabisa, lakini alikuwa yeye mwenyewe marehemu alikuwa na nafasi muhimu katika chama chake cha CNDD FDD. Je, nafasi hii pia itajazwa?
Hiyo iko nguvu kusema, lakini itajazwa kwa sababu fasi ile ilikuwa kwenye constitution ya Burundi. Ni kusema kwamba ile fasi ilikuwa itaendelea, hata yeye angetoka wakati wowote mtu mwingine angekuja, yani mtu mwingine atachaguliwa, fasi ile ijazwe. Tatizo wala swala ni kujiuliza mtu gani yule atachaguliwa, mtu gani yule atakuwa na usimamo wa kulingana na wenye Rais Nkurunziza alikuwa nao.
Sasa katika kipindi hiki cha mpito, Robert, kabla kuapishwa kwa Rais Evariste Ndayishimiye, je, kuna kiongozi ambaye atashika madaraka hadi muda huo ama mipango ni gani sasa hivi?
Mpango hivi, mkuu wa bunge ya Burundi, spika wa bunge ndio ataongoza nchi kwa muda wa miezi 2 mpaka mwezi wa 8 kwenye rais mpya ataapishwa sasa.
Naam. Robert, Burundi imelaumiwa pengine kwa kutochukua hatua za haraka katika kukabiliana na swala hili la virusi vya korona. Je, kuna mikakati ambayo iliwekwa sasa hivi kukabiliana na hali hiyo?
Mikakati Burundi imeweka ni ile ile tu, wanaeleza watu kujilinda, wanaeleza watu kunawa mikono saa zote wanavyotoka nje, saa zote wanavyogusa vitu, wanawashauri kutizama wasiende mafasi ambazo hawana nia ya kwenda. Ni hiyo hiyo tu, kunawa mikono, kusipoenda fasi ambazo wanaweza wakaonana na watu wengi, lakini hakuna chochote kinakataza watu kukutanana, kinakataza watu kwenda kwenye soko, makanisa au makazi mbalimbali.
Naam, asante sana. Ni Robert Misigaro, mwandishi wa BBC idhaa ya Maziwa Makuu akiwa katika chumba chetu cha habari. Naam, Rais wa Burundi PIERRE NKURUNZIZA alilazwa hospitali siku ya Jumamosi akiwa chini ya uangalizi wa madaktari kabla ya kuthibitishwa kwa kifo chake. Rais Nkurunziza alikuwa anakaribia kukabidhi madaraka kwa rais mpya aliyeshinda uchaguzi hivi karibuni, Evariste Ndayishimiye. Peter Musembi anatufahamisha kuhusu maisha ya Nkurunziza.
Miaka 15 ya urais wa PIERRE NKURUNZIZA imekuwa yenye panda shuka nyingi. Akiwa na umri wa miaka 8, baba yake Nkurunziza ambaye ni wa kabila la Wahutu aliuawa kwenye ghasia za kikabila. Mama yake ambaye ni Mtutsi alinusurika. Mwaka wa 95 kaka yake aliuawa, wakati huo BURUNDI ikiwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. PIERRE NKURUNZIZA alijiunga na chama cha CNDD baada ya wanafunzi wa Kihutu kutishiwa maisha yao akiwa msituni na kupachikwa jina la utani la Peter aliyejeruhiwa mara kadhaa. Baadaye Nkurunziza alijiunga na kundi la FDD lililokuwa likipambana na utawala wa Kitutsi. Mwaka wa 98 alihukumiwa kifo bila ya mwenyewe kuwepo mahakamani kwa kosa la kutega mabomu, ingawa baadaye alipewa msamaha. Alipanda na kuwa kiongozi wa FDD mwaka 2001, kundi hilo likiwa chama cha siasa. Miaka 4 baadaye alichaguliwa na wabunge kuwa rais kufuatia makubaliano ya amani yaliyofikiwa mjini Arusha, Tanzania. Makubaliano hayo yaliunganishwa kwenye katiba ili kutoa nafasi ya kugawana madaraka kati ya Wahutu na Watutsi. Muhula wa kwanza ulikuwa mtulivu nchini BURUNDI, na baadaye mwaka 2009 kundi pekee la waasi la FNL lilisimamisha silaha na jeshi la taifa kuundwa likijumuisha waasi wa zamani. Mwaka 2010 PIERRE NKURUNZIZA alichaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia tangu mwaka wa 93, ingawa uchaguzi huo ulisusiwa na wapinzani. Miaka 5 baadaye alipotangaza kuwania tena urais kwa muhula wa tatu, BURUNDI ilidumbukia tena kwenye machafuko. Kwa mujibu wa mahakama ya kimataifa, watu 1200 waliuawa na wengine 400,000 kukimbia makazi yao. PIERRE NKURUNZIZA alikuwa akitarajiwa kukabidhi urais mwezi Agosti mwaka huu kwa chaguo lake Evariste Ndayishimiye aliyeshinda uchaguzi mwezi uliopita. Rais Nkurunziza alikuwa akipenda kucheza soka na vilevile kuimba kwaya. Anaiacha BURUNDI ikiwa kwenye umaskini mkubwa ambapo watu 7 kati ya 10 wanaishi chini ya $1 kwa siku. Peter Musembi, BBC.
BURUNDI ni moja ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. NKURUNZIZA amekuwa rais wa nchi hiyo kwa mihula mitatu, na hata hivyo alikuwa anajiandaa kukabidhi madaraka kwa mrithi wake. Ni dhahiri kuwa ushauri wake ungesaidia pakubwa katika kuendeleza mustakabali wa nchi hiyo na jirani zake. Sasa mwelekeo ni upi? Ili kuchambua swala hili tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya kanda ya Afrika Jenerali Ulimwengu ambaye kwa sasa yuko mjini Dar es Salaam. Jenerali, karibu sana. Uchaguzi umemalizika kama wiki tatu zilizopita tu, Ndayishimiye anasubiri kuapishwa. Ghafla hali ndio kama hivyo, imeweka nchi hii katika hali gani?
Nakushukuru sana ndugu waziri. Hali si nzuri sana kwa sababu hiki ni kipindi cha kinachoikuta BURUNDI katika njia panda. Anaondoka kiongozi mmoja, anaingia kiongozi mwingine. Huyu anayeondoka alikuwa amekaa madarakani kwa muda mrefu kuliko ilivyokuwa imetarajiwa awali, na kwa hiyo alikuwa ameweka muhuri wake juu ya utawala wa BURUNDI. Sasa anaondoka katika hali ambayo haikutarajiwa, imeleta mtafaruku kidogo. Sijui kama kuna utangamano wa kutosha ndani ya BURUNDI na ndani ya mifumo ya utawala ya BURUNDI, hasa kumuunga mkono huyu Ndayishimiye ili aweze kuchukua madaraka sasa, kwa sababu kutakuwa na miezi takriban miwili ambapo hakuna rais. Huyu aliyekuwa anaondoka ndio ameshafariki, huyu anayetarajiwa kuingia hajachukua madaraka. Kwa hiyo kuna ombwe kidogo hapa katikati ambalo linaonyesha kwamba linaweza kuwa na matatizo makubwa sana, hasa ukiangalia hali ya kisiasa ambayo haijawa nzuri sana katika miaka miwili mitatu iliyopita nchini BURUNDI.
Naam, Jenerali, kama unavyosema ni kwamba kwa nafasi yake bila shaka ilikuwa lazima ana udhibiti tu wa kutosha wa nchi. Uwezo wake ulikuwa uko kwa kiasi gani?
Kwa kweli uwezo wake ni ulikuwa ni uwezo mdogo kwangu mimi, kwa maana kwamba hakufanya kazi yoyote ya maana kubwa ya kufanya watu wasameheane, waridhiane. Alikuwa ni mtu wa kuwagawa zaidi wananchi wake, akipendelea zaidi sio tu chama chake na kabila la Wahutu, lakini sehemu alikotoka ikawa kwamba nyumbani kwake ndio muhimu zaidi kuliko nchi nzima.
Ambayo ni inaonyesha kwamba ni mtu mwenye mawazo na tafakuri finyu sana. Kwa hiyo kwa kweli sidhani kama alisaidia sana kuifanya Burundi iwe ni nchi yenye utangamano mkubwa wakati akiwa kiongozi wa Burundi. Na hiyo ndio itaifanya sasa Burundi iwe ni ngumu kuitawala sasa hivi ambapo yeye hayupo tena, na zile nguvu alizokuwa nazo za wanajeshi na kadhalika, hakutakuwa na mtu ambaye mwenye uwezo huyu. Hata huyu Ndayishimiye hana ubavu huu aliokuwa nao Nkurunziza.
Naam, Jenerali. Asante sana. Ni Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wetu huyo akiwa Dar es Salaam.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.